Hey, uhali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? So leo nataka tuweze kukuwa na discussion one on one kama mwanaume kwa mwanaume na mwanaume kwa wanawake. Now, if I may ask, wewe huconsider how many rounds ama wewe huconsider how long can you last? Before tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na usubscribe, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Na mtazamaji wangu, nitakusihi tafadhali uweze kujoin katika Mr. Kuni. Kuna mahali hapo kando utaona imekuandikia join. Finya hiyo join, sababu very soon nitaanza kuupload videos kwa my members. Be a member. Make sure you become a member of Mr. Kuni, a member of Jairus Robert. Okay? Yeah, join to be a member so that kuna ile special perks ambazo nitakuwa nina upload for my special members, wale ambao watakuwa wamejoin. Okay? Thank you so much. Now, kumekuwa na challenges mob sana where unapata mwanaume anauliza mwanaume kamili inafaa aende shots ngapi? On the other side, mwanamke naye anauliza mwanaume kamili inafaa anichape kuni shots ngapi? Huku kwingine unasikia mwanaume vile anajigamba, mi nachapanga shots 5. Which is good, ni bidii yako, but ningependa kushukisha hiyo ego yako na hiyo kiburi chako kwamba ni ile si rahisi upate mtu akikwambia huu ukweli. It's not about how many rounds, but it should be about how long can you last. Hii programu yangu ama hii channel yangu mimi huzungumza kuhusu mapenzi, romance, ndoa. Sasa hapa ninaongea kuhusu mapenzi, unaelewa? Kuchapana kuni, sex. Hii inaongelelea kuhusu kuchapana kuni, okay? Na afya yake, sababu pia kuchapana kuni ni afya, au sio? Now, my brother, using'ang'ane na rounds ngapi ambazo unachapa, ila ng'ang'ana na ni muda gani ambayo unaweza stahimili ndani ya kuma ya mwanamke. Naelewa kuna wale ambao tunaenda dakika 5 ushamwaga, na unajua mwanamke ndiposa aanze kuhisi ama ndiye aanze kutaka kufika kileleni, wengi ni after 15 minutes. So ndugu yangu, najua unajiuliza sasa inafaa niende rounds ngapi? Na my sister naye anauliza sasa huyu mwanaume inafaa aende rounds ngapi? Bro, watu wako tofauti. Na my sister, before tuendelee, toa ile kitu ambayo iko kwa kichwa yako kuwa mwanaume inafaa aende shots kadhaa ndiposa uweze kuridhika.
Si shots mingi ndio unaweza ridhisha mwanamke. Ndugu yangu, najua unanisikiza, na wewe ambaye unanitazama umekuwa na hiyo kasumba ati lazima uchape mwanamke shots 5 ama 4 ndio akuwe ameridhika. Ah, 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 ah. Na wewe my sister, si lazima umwagiwe sperms ukijazwa kuuma ndio usikie umeridhika. Ah, ah. Mwanaume kamili anaenda masafa, sio shots. Unaweza chapa mwanamke shot moja ile mzito, shot ya maana moja na akaridhika. Nitakupea challenge. Jaribu uende shots 2 at maximum. Usiwe ule mtu mwenye unamwaga tu. Jaribu kuinvent kwa kulast. Jaribu kulast kwa bed. Take, yani prolong ule muda ambao uko kwa ndani ya nunu ya mwanamke. Prolong that period. Sababu wanawake pia wako tofauti. Kuna wale ambao unaingia hivi dakika 5 ashamwaga. Unaelewa? Kuna wale ambao wanataka masafa. So wako tofauti. Na mwanaume nitakupea challenge uende uinvent kwa kuprolong. Najua mwingine ataniuliza sasa nitafanya vipi ndio niweze kukua, yani nichape kuni kwa muda mrefu. Alafu kuna wale ambao wanafikiria kuchapa kuni kwa muda mrefu ni kuchapa mashots. Si shots, ila ni kukaa ndani ya ile nunu kwa muda mrefu. Yani you are just, yani wewe ni kuchapana tu, unachapa tu kuni haumwagi. Hiyo ndio inaitwa kuchapa kuni kwa masafa, kuchapa kuni kwa muda mrefu, kukaa ndani ya goma kwa muda mrefu. Hiyo ndio kitu ambayo mimi humaanisha masafa. Usikuje kuunderstand vibaya kuwa ati kuchapa kuni kwa masafa ni kumwaga shots mingi ama kuenda shots 5 ama 4 ama 7. Hapana. Na ndugu yangu, ningependa ujue kuwa the longer you prolong wakati unachapana kuni, the healthier it is, sababu kuna ile semen huwa inatoka. Kama ushawahi observe ama ni observe kuni yako vizuri wakati umeerect, uko ready kumuingia, yani nyege imekupanda, kuna ile white discharge huwa inatoka, iko very transparent, vile mwanamke huwa anakuwa kama ako tayari hivyo. Hiyo ndio semen. Na wakati unachapana kuni, kuna kale kautamu unasikia pale kwa kichwa ya kuni. Huo utamu ni hiyo semen ndio huwa inakuwa inatoka, ndio maana unasikia huo utamu. So the longer you prolong, the healthier it is for you, and pia unazuia uwezekano wa wewe kupata prostate cancer, sababu the more unakaa ndani ya nunu, the more hiyo prostate glands ina produce hiyo semen. But uki-engage kwa kunini, kwa kuchapa shots, utakuwa unajitia madhara. Umeelewa? Ni kama kwa mfano uende kwenye club uanze kukunywa pombe na vile watu mnasema shots, shots, shots. The more shots una take, the more harmful it is for you. Sawa? The more you take food in your stomach, the harmful it is. Anything uki overdo lazima kukue na madhara yake. So ukimwaga sperms mingi, unapatia prostate glands kukuwa na hard time ya kuproduce more. Unaelewa? Sababu unadinyana, ina produce ile semen, umefuatanisha na sperms. Unadinyana, ina produce ile semen, unafuatanisha na sperms. If you do that more than 3 times, 4, unajitia madhara. So my advice is at most chapa shots mbili, sababu kuna wale ambao wanaenda shot ya kwanza with 3 seconds ama 2 minutes, mwanamke anajua anakuwa hajaridhika. Shot ya pili unaweza kumridhisha mwanamke, lakini kama unajua uko na shida na maybe wewe ni ule mtu mwenye ukiingia shot ya pili bado utamwaga kwa haraka, tafuta tactics za kuweza kumridhisha huyo mwanamke, sababu kesho bado atataka umdinye, kesho kutwa atataka umdinye. Nakumbuka leo umechapa, umemwaga shots tano, kesho umwage shots tano, kesho kutwa umwage shots tano, utajimaliza bro. Wewe unajua wewe ni kumwaga. Ni vizuri sana uweze kumaliza huyo mwanamke ukiwa una mlima akimwaga, na hiyo ndio raha. Umeelewa? So jaribu kuinvent kwa ile ya kuprolong, kuwa ndani ya nunu kwa muda mrefu. Chapa huyo mwanamke kuni mpaka amwage, asikie utamu. Na wewe pia ukikuja unawachilia kitu mzito. So it's not about how many rounds can you go, but it should be about, or the question should be, how long can you last ndani ya nunu. Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia umeweza kupata funzo, sababu hii ni kitu ambayo watu wengi hawaitambui. Watu wengi wanadhani kuchapa kuni kwa muda mrefu ni kuenda zile shots mingi. Wengine wanadhani kuchapa shots mingi ndio kuweza kumridhisha mwanamke. Nikisema masafa namaanisha kukaa, kulast long, kuprolong ndani ya nunu. Yaani unachapana kuni ukiprolong. Umeelewa? So wewe ng'ang'ana kimwanaume ulast ndani ya nunu, sio umwage shots mingi. Kuna madhara yake ukimwaga sperms kwa wingi, you are overdoing it. Umeelewa? Ya, kwa maelezo zaidi unaweza tafuta daktari yoyote yule ambaye ako very genuine, atakuelezea. Mimi siwezi enda kwa undani, lakini nimekuambia ni mbaya. Ya, tunaongea kuhusu kuchapana kuni. Na mimi sijawahi sema uchape shots 10, sijawahi sema uchape shots mingi, ila mi husema masafa. Na wanawake wanapenda yule mwanaume ambaye anamridhisha. So wanaume wengi wanafikiria kuwa kumridhisha mwanamke ni shots mingi, na wanawake wengi wengi hufikiria kuwa kuridhishwa ni kuchapwa shots mingi. Sawa? Thank you so much. I really do appreciate you taking time kuwatch video hii hadi tamati. Kama hii video unahisi kuwa iko very important kwa mwenzako, nitakusihi tafadhali uweze kushare na ulike, please. Kulike is free, and join the membership. Thank you so much.